Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Vipi tena mwenzangu, mbona umeganda?
Ah, mimi nimegaili kuondoka.
Ina maana tumejiandaa vizuri na mimi nikajipula safi ili tuende ahadi tulioahidiana. Sasa hivi tena hapa nje unakuja kuniambia huendi. Kulikoni?
Yaani nikwambie fani. Yaani kiukwetu mimi leo siwezi kuongozana nao. Hivyo tu kwa naomba niishie hapa.
Ila hiyo. Kama lile. Hiyo ni komwe lako au tuchoke na mambo mengi. Na mimi za kuharibu hicho. Yaani kikaa hapo. Najihisi kama niko wapi huko? Kule wapi kule?
Mbinguni au?
Eh, huko huko mbinguni ipo na malaika fulani hivi.
Kweli?
Wewe uogopi? Ndio hivyo ninavyokuwa guys. Wewe mrembo sana. Ndio maana ni najivunia sana kuwepo na wewe. Cheki mtoto, mtoto kwa kweli, jicho jicho kweli, mashavu kama yote. Kuna gwara. Unaona bwana? Hii ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nafajika sana kuwa na kuwepo na wewe. Na enjoy sana kuwepo na wewe.
Mm.
Unaona bwana? Lakini sasa nataka nikwambie kitu. Usije ukawa kama wale wengine.
Mm.
Unaona bwana? So leo tu uka mimi oh bwana A1 sijui nakupenda bila wewe usipokuona sijui vizuri, kumbe ukaona mfanya unanichora. Kwa sababu hata nao wanasema hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku unajua wachonifanyia? Yaani imekuwa ni vituko, vituko, vituko. Mwanzo penzi kwa paja la kuku afisa na bata. Unaona bwana? Lakini penzi lilipochuja nikaanza kushare mpaka na mababu sea.
Hamna.
Kama nini?
Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa sababu gani sasa?
Yaani niko tofauti na unaozungumzia wewe.
Isije kama wewe ndio kiongozi wao, kwa sababu mimi bwana nipo tofauti na hao wanawake. Kumbe wewe ndio kiongozi wao.
Hamna bwana, kwani uniamini?
Lakini ni kweli ufanani nao. Kwa sababu unajua yaani ni kweli kwa sababu gani? Tofauti kwa sababu wale walikuwa hawana makomo ila wewe una komo.
Hebu acha utani bwana. Ujue nahisi kama unafanya una masiala sana. Twende kwa sababu tumetoka huko tumekuja hapa, unaanza tena kusitasita au umetoka nje ili tuonyeshe jamii na tofauti zetu ndani. Sio vizuri hivyo. Umeona, sio vizuri kabisa. Kwa hiyo nakuomba hebu yote tuyaache. Kama kuna jealous na nini, mimi nakuomba tuende kwenye ahadi tulioahidiana mimi na wewe.
Yaani naomba tu basi unielewe. Yaani mimi kwa leo jamani, naomba tu niishie hapa nikajangu ndani kalala. Yaani sijisikii na siwezi kutoka na wewe. Hivi unanielewa? Kwa kama unataka kuondoka nenda tu, ila mimi leo siwezi kuondoka na wewe.
Upo serious kweli?
Ndiyo, yaani siwezi tu.
Okay fine. Mimi acha niende. Poa.
Haya, naomba ufungue mwenzangu ndani kalale.
Nasikia. Ona basi tumekaa hapa. Sisi huku duniani. Yaani kama ni joto inazidi kupanda yani. Yaani ni kama na mihemko inanizidia na hisia kama yote. Sasa unaonaje ndio tukaenda basi Ambao ni sehemu ambayo ni tulivu, faragha hivi, enjoy au unasema?
Unataka tuende wapi tena? Maana muda wenyewe sasa hivi umeshaisha. Labda kesho hata asubuhi.
Hapo kesho usizingue.
Ah, kesho mimi siwezi kuzingua.
Maana najua kwamba kesho msingizio mara si naumwa si mama fanya nini? Ndio unavyokuwa.
Hamna bwana. Kesho siwezi kuzingua.
Ah. Sasa usizingue basi kesho hiyo. Au unasemaje? Basi tuwe zetu. Yesu nikubebe kwanza. Bwana nguvu, kwa kweli wapi? Panda mtoto, sina muda mwera. Lakini Lina, mbona haraka hivi?
Kwani unataka mimi nifanye nini?
Unipe dakika 10 tu za maandalizi.
Yaani kama ukiweza nimekuja tokea saa 1 mpaka sasa saa 5. Kitu hakisimami. Sasa wewe unataka mimi nifanyeje?
Lakini nishakwambia kwamba nimetoka kwenye makazi magumu ndio maana Lina kwa hivi. Kama hii.
Hizo kazi zako ngumu mimi hazinihusu. Si unanielewa? Kwanza hapa mwisho muda wangu. Mama uko nyumbani nahisi atakuwa ananiulizia.
Hapo ndipo nilipoharibu sasa.
Tafuta siku uliokuwa free ndio unifuate mimi, lakini kama una mikazi kazi yako huko mimi sielewi. Si unanielewa? Sio unatoka kwenye kazi zako hazieleweki afu unanifuata mimi. Nadhani tushaelewana.
Unajua nini kaka?
Naam.
Unajua mimi mdogo wako kuna tatizo unajua limenikuta huku shamba. Unajua kuna yule jamaa tunapakana naye mpakani kule mashariki kule. Yule jamaa anazingua sana yani. Kaja yani kafoka sana. Kafoka kiasi kwamba hata ungekuwa wewe lazima ungeshtuka. Anasema kwamba nimelima kwake.
Jamaa yupi unamzungumzia wewe?
Yule jamaa kule mashariki kule. Mwishoni mwa shamba letu pale.
Yule jamaa mwenye lipoli.
Kule polini kuna ifuga mapoli tu kule. Yaani kaja kafoka blaza.
Anakuwa mfuga mapoli. Kulima halimi, kazi tu mdomo. Labda kitu ambacho tu ujue mdogo wangu. Hata babu yangu, si ndio? Alikuwa tu akipitisha hata mgota huu mmoja tu alikuwa anamwachia kwa sababu gani? Yule pale ndugu yangu mwenzako ni mtata sana. Na sijui anajivunia nini. Na sijui kwa nini anakuwa hivyo. Kwa hiyo na wewe tu ndugu yangu mzoee tu, ndivyo alivyo sasa. Kwa sababu huwezi kumbadilisha. Yaani kifupi kwamba haeleweki. Yaani hata kama umfanye nini, haeleweki. Kazi tu kufuga mapoli, kulima halimi, yetu ni mwendo wa mdo. Wanaongea sana jamaa. Kwa hiyo pale chana naye tu ndugu yangu.
Yaani kaka hapo shida sio kumzoea. Yaani shida inakuja sehemu moja. Toka tumekualuzana na ule mshikaji, toka tumefokezana naye mpaka sasa hivi miogo yangu haijachipua tena. Nyanya zangu zinaoza, Chinese zinaoza, umeona? Cha ajabu sasa alivyokuwa anaondoka pale aliniambia tutaona. Na kweli naona, maana mazao yangu hayapo tena.
Kwa hiyo kwa muda wote huu umefanya kazi bure. Bure. Aisee, umefanya kazi ya kanisa mshahara kwaya. Au kazi ya mjomba hulipwaji. Sasa mdogo wangu, leo na mimi nimekuja na jambo langu.
Kitu gani?
Mimi yangu nilikuwa naomba au nahitaji au napendekeza ndugu yangu, turudi kijijini. Kijijini kule kumenuka.
Kumenuka?
Ngono nacho inanichanganya kichwa. Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko na wanashare mastori.
Namba napeana akitoka unikoli, mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.